A very good afternoon to you and welcome to News Desk. Here, Mohammed Noor. Today is the fourth day of January 2024. Now, Embu Woman Representative Njoki Njeru has launched an ambitious program to educate teenage mothers who dropped out of school due to early pregnancies in Embu County. Speaking at Kangaru School, where she met close to 100 teenage mothers, their parents, national government administration officials, among other stakeholders, Njeru observed that the aim of the program is to ensure the girls are self-reliant after completing education and securing jobs. She noted that through the National Government Affirmative Action Fund, her office will fund their education from high school to colleges and universities, depending on their strengths.
Juu sasa juu umepata hii nafasi, kama mimi nimepata hii nafasi, nitarudi shule na nijitahidi sana nikuwe chenye nilikuwa nataka kukuwa nikimaliza shule.
Nilikuwa nimeoleka for 3 years. Hiyo ndoa haikuwa rahisi, so I struggled very much. Ndio maana niliamua nirudi shule na nashukuru Mungu juu our women rep, our mama amedecide tu atushikilie hata kama tuliteleza. We have hope now to get to our destinies.
A caution to the girls who are going to be assisted by the Affirmative Action Committee. Let us not repeat what happened. It is unfortunate it happened, and we must support you. Lazima tupeane support, tuinue hali yenu, urudi shuleni. And that is the intention of our MP na the intention of the government kupitia ile policy ya serikali kwamba msichana akipata mimba, kama ako na uwezo wa kurudi shule, arudi shule, akamilishe shule na aendelee na masomo.
Safari yetu inaanza sasa. Our responsibility, our roles begin now because we have to continue to mentor them so that they stay in school until the end. Kwa hivyo ni changamoto kwetu sisi wote, and especially the teachers, the principals. You are the ones who will help them ili wasitengwe wakati wanafika shuleni, so that there is no victimization, there is no stigma. Wakiwa wamepewa nafasi nzuri ya kusoma without victimization, without stigma, tutaweza kusonga mbele, and this program is going to be a success.
Kericho County Police Commander